Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka unaweza kutupata mbashara vile vile kwenye tovuti yetu na vile vile Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukiendelea ni kuwa polisi katika kaunti ya Machakos wanachunguza kisa ambapo bawabu katika shule ya upili ya Kathaana aliuawa na mwili wake kutupwa katika uwanja wa shule hiyo. Pia majambazi hao waliingia kwa nguvu katika baadhi ya afisi kadhaa. Marehemu yaaminika alivamiwa na kuuawa na majambazi waliokuwa na silaha.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kathaana leo waliagizwa kurudi nyumbani kufuatia kisa cha kuuliwa kwa bawabu wa shule hiyo. Kulingana na mashahidi, mwili wa bawabu huyo ulipatikana katika uwanja wa shule hiyo mwendo wa asubuhi, huku damu ikitiririka mdomoni na kwenye pua. Bawabu huyo alikuwa tegemeo la familia yake.
Nikaitwa na one of the cooks wa shule ya secondary Kathaana DEB, akaniambia nikuje hapa niweze kuona my brother. Penye nilifika niligusa kifua, na baada ya kugusa kifua nikapata ni kama already ashatuacha.
Na tunaomba ule mtu anaweza kuwa ako na habari kuhusu what happened here akuje forward apatiane statement ndo tujue the way forward.
Mwili wa bawabu huyo ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kangundo, polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha kisa hicho. Kwingineko, wasiwasi imetanda katika kijiji cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwalimu kuuawa kikatili katika hali ya kutatanisha na watu wasiojulikana. Kulingana na familia, mwalimu huyo alidungwa visu nyumbani kwake mwendo wa saa 9 alfajiri na kuaga dunia katika hospitali ya Tigoni kutokana na majeraha aliyopata.
Kuna kamera na hiyo kamera DCI na askari wamejaribu kuangalia na ile kitu wameona hawajatuambia ni nini.
Tuko na huzuni sana kama familia kwa sababu tunaomba tupate kiini cha hii mauaji. Tunaomba serikali na Kenya Police na DCI watusaidie.
Na wakazi wa wadi ya Kina, kaunti ya Isiolo, wanataka halmashauri ya IPOA kufanya uchunguzi ili kubaini kisa ambapo mwanamume wa umri wa miaka 28 ambaye alikuwa mhudumu wa afya wa jamii aliuawa. Marehemu Musa Some yadaiwa aliuawa na maafisa wa polisi.
Tafadhali serikali, Mr. Governor, Madam Senator, IPOA, wote tunataka waingilie kati.
Nilipigia simu IPOA na ninajua IPOA wako hapa wanafanya uchunguzi. Tumekuwa na wao kwa site. Na ukiangalia hiyo mwili utaona ya kwamba hakuna alama ya kuonyesha hiyo kijana alitoroka akapigwa risasi.